Nilipaswa kuwa na wageni wanne lakini mmoja hajafika. Na wageni ambao wamefika watatambulishwa na mwenyekiti wa klabu ya Dar City, mabingwa wa ligi ya taifa ya mpira wa kikapu mwaka 2025 24-25, Ukiwa ni mwendelezo mzuri kwao Dar City katika michezo. Kumbuka wa Dar City wana timu pia ya mpira wa miguu na yenyewe inafanya vizuri, lakini kwenye basket ndo wamebamba zaidi. Simon Joe Mirondo ndo mwenyekiti wa Dar City. Simon, habari za asubuhi bwana.
Salama kabisa, habari za asubuhi.
Njema njema, hongereni sana.
Nashukuru sana.
Nikupe fursa hii kuwatambulisha uliokuja nao kabla tuja kwenda kuzungumza zaidi juu ya kilichojiri viwanja vya Chinangali Dodoma.
Sasa nimekuja na baadhi ya wachezaji tuliokuwa nao Dodoma, kiongozwa na Ali na Stanley. Ndio.
Ali na Stanley, Ally Faraji Abdallah na Stanley Mtunguja.
Yes. Mtunguja, ndio.
Okay. Sawa. Ni Ali ni mwenyeji hapa, ameshawahi kuja. Na Stanley mara ya kwanza unafika hapa au katika vipindi vingine labda umeshawahi kuja? Sawa. Anyway, nianze na Ali. Msimu huu wa mashindano haya ya mpira wa kikapu ulikuwa namna gani kwenu nyinyi Dar City? We kama nahodha msaidizi ama mchezaji kinara.
Cha kwanza ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yalikuwa mazuri zaidi na tumeweza ku perform kwa hali ya juu. Lakini ukianza kwenye msimu wa ligi ya mkoa wa Dar es Salaam tulianza vizuri, lakini kwa bahati mbaya tulimaliza kwa kupoteza mchezo wa nusu fainali, lakini haikuwa mwisho na lengo letu kwa mwaka huu ilikuwa ni kuweza kuenda kutoa ubingwa wa taifa ambao utaweza kutufanya sisi tuweze kufuzu kimataifa zaidi. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo letu kubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa kwenye hilo. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo, lakini ndo njia ya mafanikio. Kwa hiyo tukaichukua na tukaenda nayo katika NBL, tukarekebisha mapungufu yetu, tukafanyia kazi.
Sawa sawa. Stanley, kwako kama wewe season hii ya basket umeihitimisha vipi hapa nyumbani kwa ubingwa wa taifa? Kuhusu performance yako, yani wewe mwenyewe unajisikiaje kwamba unaweza ukasimama ukasema mimi nina mchango kwenye ubingwa huu wa Dar City?
Kweli. Cha kwanza nimefurahi tumechukua ubingwa wa NBL. Na sisi lengo letu kubwa ni kushinda NBL ili twende BAL. Na kile tutakiwa kufanya tumefanya na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda, na mwakani Mungu akipenda tukutane BAL.
Wewe ulikuwa una wastani gani kwa mechi? Ulikuwa una double figure?
Yeah.
Kwa mfano mechi ambayo ulifanya vizuri sana.
Mechi na Kigoma. Kigoma tulikuwa tunacheza Kigoma saa 7 mchana, kama sio saa 7 saa 9. Ndio game niliperform vizuri na kila mtu aliona kile ambacho kitu.
Ulikuwa na alama gani? Ngapi labda? Ulipiga triple
Sikupiga triple.
ngapi?
Ni basket kama basket 25 hivi.
Kwenye mechi moja.
Kwa sababu mimi uwezo wa kufunga hadi point 30 mechi moja.
Okay. Point 25 labda, assist, blocks nini, ulikuwa na wastani ngapi?
Assist kwa sababu yani mimi vitu ambavyo yani wastani naweza kufanya point guard.
Position yako wewe ni ipi? Point guard. Yes, nyinyi ndio mnatakiwa mfanye vitu adimu sana.
Ila sasa point guard mimi nafunga.
Nyinyi si ndo wakina point guard ndo wakina
Allen Iverson,
Akina Iverson, Steph Curry, Kyrie Irving.
Steph Curry, Kyrie Irving.
Na au nani ma UMVP unaenda upande wao yani.
Yeah.
Kweli kabisa.
So tupe takwimu zako.
Mimi takwimu zangu kwenye game naweza kufunga point 30 peke yangu. Na mechi moja nafunga point 30.
30 mechi moja point 30. Okay.
Na kitu kingine ambacho mimi ni mtu 10, 15 hadi kwenye ligi hadi leo mimi naongoza assist, naongoza top scorer.
Assist wastani kwa mechi?
Ligi bado haijaisha, ilisimama kwa ajili ya NBL. Ila bado nipo, naongoza top scorer, naongoza assist, naongoza na steal. Yani ndio wastani wangu point 30, kishuka sana 25. Yeah.
Ni kijana mdogo lakini unasoma wapi?
Yeah. Juli sekondari.
Form ngapi?
Form 3.
Form 3.
Eh.
Safi sana, una future nzuri sana.
Asante sana.
Sasa kabla sijakwenda kwa mwenyekiti, nisije nikasahau baadaye, maana na mimi pia umri umeenda, nishakuwa babu.
Sahihi.
Unaweza kuwa kijana wa kisasa kabisa bila kushiriki mambo mabaya, mambo ya kihuni.
Sahihi.
Endelea kuwa mtoto wa familia mwenye malezi mazuri na mwenye kufocus kufika mbali. Hii inawezekana kabisa. Na sasa hivi dunia imefunguka, imeunganisha, imekuwa kitu kimoja. Leo unaweza ukawa unaitazama NBA, lakini siku moja watu waweza kutazama wewe katika NBA. Just a dream bro. Hapo mniambia wanataka kwenda kwenye BAL, mnaenda sasa, si ndio?
Yeah, kwenye BAL, kwenye BAL.
Sawa. Chairman,
Kwenye BAL.
Kwenye BAL.
Sasa tumemaliza NBL, mwakani ndo tunaenda BAL.
Ndio mnaenda BAL. Sio?
Yeah.
Sawa, hongera sana.
Asante sana.
Zingatia huo wosia wangu. Wewe nitakuja, wewe jingate kidole tu, una deni na mimi.
Asante sana.
Tulikubaliana msimu huu uwe katika ligi nyingine mbele, bado huko ligi ya Tanzania. Una swali la kujibu. Chairman,
Ya, nilikuwa nataka kuongezea kitu. Msimu wakati unaanza Stanley hakucheza Dar City, lakini kutokana na performance yake kubwa alionyesha kwenye ligi ndio akawa additional ya wachezaji wetu kwenye NBL.
Amemtoa timu gani?
Tumemtoa Ukonga Kings.
Ukonga?
Ukonga Kings. Yes, lakini amecheza Ukonga Kings lakini amekuwa anaongoza kwa ufungaji muda mrefu na assist. Kwa hiyo ana performance kubwa sana na yupo kwenye candidate ya MVPs wa msimu huu.
Sawa sawa.
Yes.
Una future nzuri sana as I said.
Asante.
Umesema shule gani unasoma?
Juhudi Sekondari. Juhudi Sekondari.
Juhudi Sekondari iko wapi?
Iko Gongo la Mboto.
Form 3.
Eh.
Yaani form 3 tu nyota wa taifa. Sasa na kijana mmoja pale anakula ugali wangu, oh napenda basket, napenda basket. Mwakani anaingia form 3, hata junior league hajacheza, anazingua tu.
Hajacheza.
Ninunulie hiki, ninunulie hiki, ana lolote. Chabe niambie.
Ndio, nataka niongezee tu hilo. Lakini pia tupo kwenye, yani tunashukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kushinda NBL na maandalizi ndio tuseme yanaanza kwa ajili ya kwenda ndoto yetu.
Sasa nitakuja kwako kukuuliza swali gumu sana, lakini kwanza niende kwa Ally Faraj wakati nakuandaa.
Sawa.
Swali langu ni gumu sana, vuta msuli. Ali, vipi? Ulikuwa na mipango ya kutoka na nafasi zilikuwepo, lakini bado upo hapa. Nini kimekukwamisha kusogea mbele? Ni mapenzi yako kwa ligi ya nyumbani au mambo hayajakaa sawa?
Mwaka jana nakumbuka nilikwambia kwamba ni mwaka jana, mwaka huu ilikuwa
Ilikuwa mwaka jana, ilikuwa mwaka huu mwanzoni?
mwaka jana, mwaka jana, mwaka jana, mwaka jana baada ya kurudi yeah.
Mwaka jana, miezi kama hii nafikiri ligi ilivyoisha ligi.
Nilikwambia kwamba, nakumbuka nilikwambia kwamba mwezi wa kwanza nitajaribu kwenda nje ya nchi kwenda either kufanya majaribio au kwenda kucheza katika timu yoyote, na namshukuru Mwenyezi Mungu ilifanikiwa. Mwezi wa kwanza tarehe 24 nikafanikiwa kusafiri na timu yangu ikanipa blessing zote, nikafanikiwa kwenda Qatar, nikaenda kwenye timu fulani inaitwa Al Sadd Sports Club. Yeah, niliwatumia video zangu tokea huku, walikuwa wananifuatilia kuanzia nacheza RBA mwaka jana, NBL, wakasema kwamba okay, unaweza kuja, na nikafika kule nikafanya mazoezi na timu kwa wiki 2 za mwanzo. Then baada ya hapo kuna tournament, friendly tournament ikawepo, nikafanikiwa kuchezea kwenye hiyo timu kwa muda mwezi mmoja. Then baada ya hapo nikamaliza, then nikarudi nyumbani kwa sababu waliniambia kwamba okay, muda kwa sababu umeshaisha, then inabidi nirudi, then
Watakuita
wataniita katika msimu mwingine utakapokuwa umeanza.
inshallah. All the best.
Asante sana.
All the best, all the best.
Lakini hainifanyi
Natamani mwakani uje hapo ukiwa umetoka kwenye ligi ya mataifa, ligi ya mabingwa wa Asia huko wherever au popote pale.
lakini pia bila kusahau kwamba unajua kipindi hichi ni kipindi, kwangu mimi, kipindi hichi cha basketball right now jinsi inavyokuwa kwa kasi Tanzania, and especially tuna watu ambao wana invest kama our president Meni Musa ana invest katika timu ya Dar City, anafanya investment kubwa sana ambayo Ita like ina to motivate sisi ambao tulikuwa tuna ndoto ya kwenda kucheza nje. Sasa tunafikiria kubaki nyumbani kwa sababu unajua kabisa kama okay, tukifanya mazoezi utafika, yani utafika sehemu ambayo kipaji chako kitaonekana, na especially right now Africa basketball inalipa. Kuna watu wanapokea a very good amount of money kwa ajili ya basket na wanabadilisha maisha yao. So kwa nini sitamani kucheza nyumbani? So that's among the reason also ya kuweza kufocus zaidi hapo.
Sawa sawa. Hongera, hongera, hongera mwenyekiti. Naona Ali amekupa fagio, anasema watu wa mjini kwamba Dar City mmeinvest na anaona vizuri kucheza nyumbani, sio?
Ndio.
Sawa, tukija kwa Dar City labda kipi kiliongezeka kutoka kwenye ligi ya mkoa ambako mlitolewa kwenye semifinal hadi mmekuja kwa mabingwa wa ligi ya taifa?
Okay. Kutoka kwenye ligi ya mkoa kwenda kwenye NBL unapewa additional ya kufanya maboresho ya kikosi chako kwa wachezaji wanne. Yes. Kwa hiyo sisi tuliangalia mapungufu yetu kutoka kwenye timu tuliokuwa nayo, tuboreshe sehemu gani ili kwenda mbele. Na tunashukuru sana wakufunzi wetu, walimu wanajua, wanaelewa mchezo. Kwa hiyo wakatupa suggestion ya aina ya wachezaji wa kuwaongeza ili tuweze kufikia mafanikio ya kuchukua ubingwa wa nchi. Kwa hiyo tuliongeza wachezaji wanne na hao ndo na wote kwa pamoja ukijumlisha na wale waliokuwepo wamesaidia tukaweza kushinda ubingwa.
Sawa sawa.
Yes.
Na BAL ni maji marefu kwa timu za Tanzania.
Kwa kweli.
Tumeona wamejaribu na kujaribu, lakini kutoboa imekuwa ni jambo gumu kidogo.
Ndio.
Next year Dar City mnakwenda, labda kutoka kwa watangulizi wenu, nini mmejifunza na mna mkakati upi kuhakikisha kwamba mkienda basi watu wakajue, yani Afrika ikajue kwamba Tanzania iliwakilishwa?
Ndio. Okay. Kitu ambacho sisi tunachoshukuru, kipindi cha timu ya nyuma ya Pazi tulikuwa sisi wenyewe ndio viongozi. Hivyo tulipata experience kubwa ya kutosha ya kuweza, yani tumeipata experience kubwa ya kujua nini tufanye this time. Raundi ya kwanza tuliteleza kidogo tu, tulikuwa hatuna experience nzuri, lakini tuliweza kufanya kitu kikubwa. Tukatoka hapa unbeaten, tukafika South Africa. Ni mchezo tu ukaamua kwa point moja au mbili nakumbuka. Kwa hiyo imetujenga na pia tumepata kuelewa mchezo, tumepata connection zaidi. Kwa hiyo tuna imani tutakavyojipanga sasa hivi itakuwa kubwa zaidi, na tuna imani kabisa tunaweza kutakuwa timu ya kwanza kushiriki playoffs za BAL. Yes.
Na unadhani ama huoni umuhimu wa Dar City kuwa na wachezaji kutoka nchi nyingine sasa waje kuongeza nguvu na kutoa changamoto kwa wachezaji wazao?
Okay. Yeah. Okay, nakumbuka mara ya kwanza wakati nimekuja kuongelea BAL kupitia Pazi, nilisema kwamba wachezaji BAL kwanza sana sana ni wachezaji wa kizawa. Wachezaji wa kizawa ndio pia wanatumika sana kubeba timu. Lakini sasa Dar City kama Dar City huwaga tuna wachezaji wa kigeni toka kwenye ligi inavyoanza. Lengo kubwa la kuleta wachezaji wa kigeni ni kuwa boost wachezaji wa kizawa ili inapofika stage ya international wawe na uwezo wa kucheza vizuri, kwa sababu wana experience ya kucheza na wachezaji wa kigeni toka mwanzo. Kwa hiyo tumeanza nao kwenye ligi iliyoisha, tumekuja nao kwenye NBL, na inshallah mwakani kwenye ligi ya mkoa na ya nchi tutakuwa na wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo tutawaboost wachezaji wa kizawa, viwango vyao vitakuwa hivyo. Tutakapoenda kwenye BAL tukiweka additional wachezaji kwa level ya BAL wale wa pale, na tukachukua na wakwetu ambao tulikuwa nao toka msimu unaanza, na imani tutakuwa na combination nzuri ya kuweza kutusaidia kuweza kushinda au kufika stage ya mbele zaidi ya BAL. Yes.
Sawa sawa. Stanley uko form 3 na tayari ni mchezaji ambaye unainukia vizuri katika basketball. Kwa faida ya mtazamaji, labda wewe ulianza lini huu mchezo?
Mi basket nimeanza kucheza toka niko darasa la pili.
La pili, mdogo sana.
Ndio nimeanza kucheza basket mimi ni mdogo sana.
Lazima kuna ushawishi ambao ulianzia ndani ya familia.
Yeah, mimi Napokaa na kiwanja kwanza sio mbali. Alafu mimi nakaa karibu na kocha.
Kocha nani?
Kocha Dennis Lipiki. Kwa hiyo asubuhi anavyoamka aenda uwanjani tunaonana. Kwa hiyo akaniambia njoo ucheze basket bana, basket.
Una miaka miwili. Unajua miaka miwili ni mtoto ambaye hata mzazi kumwacha kwa mtu ambaye amjui anaogopa.
Ni kweli.
Ana connection gani yeye? Yeye na familia yake?
Mimi ni babangu wa ubatizo.
Ah, okay, sawa sawa.
Yaani ni babangu wa ubatizo kabisa.
Kwa hiyo alikuwa anakushoka kama unaenda kucheza tu, maana miaka miwili you know nothing.
Sababu anaitwa Dennis Lipiki, mimi naitwa Stanley Dennis Mtunguja. Kwa hiyo ni babangu kabisa wa ubatizo kabisa. Kwa hiyo ndio kwa paka mimi leo nimefikia hapa ni yeye.
Ndo yani yeye ndo source ya wewe Sawa sawa.
Yeah.
Na awali timu zipi ulicheza ukiondoa shule?
Mimi nimeanza ni hiyo Ukonga. Nimeanza na Ukonga, ikapanda, ilianza kucheza D-League. Nikacheza nao D-League mpaka ikaja ikapanda kwenye ligi kabisa la BA. Ndio nikaanza kucheza nao Ukonga, timu ikaja ikashuka. Ilivyoshuka nikapandishwa tena timu kubwa Ukonga Kings. Mpaka msimu ulioisha nipo Kings. Yeah.
Sawa sawa. Ni mchezaji yupi ambaye ulikuwa ukienda kwenye viwanja vya basket hapa huko junior una muadmire, unasema I wish na mimi niwe kama yule?
Tyron. Yeah, ni Tyron. Yeah.
Nasema wa hapa nyumbani kwanza.
Ni Tyron hapa hapa nyumbani.
Jina kamili?
Tyron Edward.
Yuko timu gani alikuwa yeye?
Outsider.
Outsiders.
Yeah.
Okay. Na kwenye NBA?
Kwenye NBA Luka.
Doncic ndo anayekuvutia zaidi.
Sana sana sana. Yeah.
Kwa nini yeye?
Slow alafu anafanya vitu yani anavyovipenda. Kwa yani Luka anavyocheza ni kama mimi tu.
Ndio.
Yaani slow, ana speed ila anafanya kitu anachokipenda na kipo sahihi. Yeah.
Sawa sawa. Ali, mnapokuwa katika timu, of course na wewe sio legend, ni mchezaji wa average age, sio? Lakini mnapokuwa boosted na vijana wenye damu changa zaidi kama kina Stanley Kikosini, mnajisikiaje nyinyi wenye umri wa katikati?
Sisi bwana tunakuwa motivated na sisi kusema la ukweli, kwa sababu mimi mwenyewe nilishawahi kuwa katika age kama ya kwake, kwa hiyo najua na yani naelewa ule mchango ambao wanakuwa nao kwa team ambayo inakuwa ina seniors. Hata mimi mwenyewe nilipokuwa vijana kabla sija Dar City nilikuwa nimeanza kuchezea timu kubwa ya vijana, nilikuwa na miaka 17 kama sikosei, kama nakumbuka 17, na nilikuwa natoa motisha na motivation kubwa sana kwa senior players kutokana na jinsi nilivyokuwa nacheza. Kwa hiyo mimi naona ni it's a very good motivation na ni combination nzuri sana kwenye timu yetu that have been added, so yeah.
Sawa sawa. Kuna mama mmoja anaitwa Gosbert Boniface wa Ubungo, ni mtata lakini ni mpenzi sana wa basketball na michezo kwa ujumla, ni Simba Simba.
Ndio.
Gosbert ametuandikia anasema, habari za asubuhi Mahmud bin Zuberi. Sports AM ya leo imeanza vizuri sana kwa habari za basketball. Faraji na Stanley ni wachezaji tegemeo sana wa taifa hili miaka ijayo, waendelee kujituma. Amewapa ujumbe muendelee kujituma.
Kujituma.
Sawa bwana, eh? Nitarudi kwa swali moja moja kwenu nyinyi, sababu nyinyi wote bado ni vijana. Wewe 25 unaitafuta.
Mimi hapa na miaka 23.
23. Na wewe 10 na ngapi?
9.
19. Sawa. Mwenyekiti,
Naam.
kwa hapa nyumbani, kwanza hebu muinue kwanza umwali kwanza. Muinue umwali kwanza. Muinue. Ah bwana, unashika kombe bwana, kombe cha kaa staki bwana. Unashikaje? Kwa kaa chini hali tulifahari kaka. Sale, hebu muonyeshe kombe la beba wewe Mwarabu. Unashika kombe la kombe cha kahawa. Ushabeba sana mpaka kombe ya choka wewe. Sawa.
Ndio.
Hicho ni kilele cha mafanikio. Yaani nyinyi ndo Yanga wa basket nyinyi, mabingwa wa nchi. Sijui umenyelewa eh?
Ndio. Ndio, ndio.
Umenyelewa. Sio tu kwa sababu mmevaa njano, hapana. Sababu mabingwa wa kabumbu wa nchini Yanga. Kwa hiyo nyinyi ndio Yanga wa basketball, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio.
Ni kiwango cha juu sana. Mnatamani nini zaidi ili mje kuweka alama kama moja ya klabu za kihistoria za basketball hapa nchini? Si kwa majina kama hivyo vijana na pazi, hapana, kwa mafanikio.
Okay. Sisi tunachotamani kwanza, tuna malengo. Malengo yetu ya kwanza kabisa ni kuwa timu itakayoshiriki playoffs za BAL.
Unajua hizi ni hatua za awali, sisi tunaenda kwenye hatua ya awali inaitwa Road to BAL. Then tunaenda kwenye Elite 16. Then baada ya hapo ndo inakuja BAL playoffs. Kwa hiyo sisi ndoto yetu, malengo yetu ni kucheza BAL playoffs. Hao ni ya kwanza. Lakini jambo pia tunalolitamani sana ni tupate ushirikiano kutoka kwa wadau mbalimbali. Yes, hilo litatusaidia sana sisi kuweza kufikia malengo ambayo tunayo.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, Ali, hizo qualifying za Basketball Africa ni tafu, wanatazama kuna wachezaji kutoka West Africa, Southern, North, umeelewa, wana ile fiziki na moja kati ya silaha muhimu bwana kwenye basket, hata uwe mwepesi unapenya penya vipi, ila kama una mbavu ya kuweza kusimama still, ya utakuwa kila ukiguswa kidogo umekaa,
Ndio.
Sahihi.
umeelewa. Kwa hiyo hamwezi mkapata hivyo. Nyinyi mnajiona mlivyo, fiziki yenu inatosha kwenda kupambana kwenye Basketball African League ama mnahitaji kuongeza kitu Ali kwenye timu yenu? Ukijiangalia wewe and the rest katika grupu, unaona fiziki yenu iko tayari kwenda kukutana na miamba ambayo wameenda futi nyingi tu hewani alafu na mbavu ipo. Mnaweza kuwazidi ufundi, lakini tunaamini silaha muhimu kwenye basket ni mbavu pamoja na ufundi.
Ndio, kuwa physically fit ni muhimu katika kila mchezo. Sawa. Kwa hiyo sisi kwenye timu yetu na imani tutatumia off season yetu vizuri kuweza kujiandaa physically fit na pia kimchezo zaidi pia, kwa sababu basket, nisikwambie, basket ni mchezo wenyewe ndani. Yaani lazima utumie ule mpira ufanyie mazoezi sana ndio utaweza kuwa mzuri. Sawa. Lakini pia wanachokisema pia kuhusiana na ufit, tunafanyia kazi every day, tunafanya mazoezi. Kwa hiyo like mpaka itakapofikia muda wa Road to BAL ya mwaka unaofuata mwakani, tutakuwa tuko tayari zaidi. Yaani sasa hivi tuko tayari, lakini pia tutakuwa tayari vizuri zaidi zaidi ya hapo tulipo sasa hivi.
Simaanishi Stanley nisikie, simaanishi mwe mabouncer. Of course hata NBA hawako mabouncer. Lakini mtu unakuta anafanya mazoezi, mkono wake unakuwa imara zaidi, kifua chake inakuwa imara zaidi na mwili wake unakuwa strong, si kikaratasi cha kuguswa kimedondoka. Umeelewa? Na hata unajua ukienda down easily watu hawahangaiki na wewe, wanaona hujakamilika, sio? Stanley, unasemaje?
Ndio.
Ni kweli kwa sababu kama bila nguvu huwezi kucheza basket. Yaani bila nguvu huwezi kucheza basketball kabisa.
Katetea huyu katetea jimu azioni.
Yaani kama una nguvu huwezi kucheza basketball kwa sababu yani basketball ni mchezo ambao unatumia nguvu na akili. Kuna muda tunataka nguvu na kuna muda tunataka akili.
Ndio.
Sasa ukifika muda wa nguvu afu wewe mwenyewe hauna nguvu, hujajiandaa na mazoezi, unaona kama unaonewa, ila uonewi. Kama muda sasa hivi hatuna ligi, tushamaliza NBL, muda huu ndio mtu unabidi ufanye mazoezi yako binafsi na timu kishaja kukutana pale, ukienda bado kukuta mazoezi yako binafsi na kocha, unakuwa mtu ushakuwa strong nini, mnacheza basket.
Sawa sawa.
Yeah.
Kabla Chaben hajatufungia celebration yetu hii, mimi nataka nimsikie assistant captain Ali akizungumza kutoa ahadi kwa Watanzania. Just 30 seconds. Ahadi ambayo unajua ahadi si lazima itimie. Hata isipotimia unakuja unasema tulijitahidi kadri na hivi, lakini je, yale malengo yapo? Sasa nyinyi ndio wawakilishi wetu Tanzania kwenye qualifying za BAL. Ahadi.
Mimi naomba ni waahidi wa Tanzania kwamba tutafanya maandalizi bora zaidi ya kuelekea kwenye mashindano yao ya Road to BAL 2025 na tutawaangusha, tutaweza kuqualify kama tulivyo qualify mara ya kwanza ile tukiwa na Pazi. Tutaqualify hapa Tanzania na pia tutaqualify Elite 16 kwenda katika BAL playoffs. So wawe na imani na sisi.
Sawa sawa. Sale, chukua kombe lako hilo. Chukua kombe lako. Wewe ndio umefunga mapointi mengi eh? Liinue kifahari kabisa. Shot kwake ya heshima, liinue na watu wakuone. Tupe close up moja shot kwa heshima kwake. Best ama top scorer wa mashindano na mtu mwenye mchango mkubwa. Haya, sasa hiyo ni ya kwako, inue ile kombe sasa Lipua shoti yako peke yako, unajiziba uso bwana. Hii uwaga na kwa hapa hivi kidogo. Unaonekana nalo. Hongera sana. Unahitaji kushinda makombe kama hayo mengi katika level tofauti, na tunaomba ukawae tena mchezaji mwenye mchango mkubwa kwa Dar City katika mashindano ya qualifying ya Afrika. Sawa eh? Sawa. Likabidhi kwa mwenyekiti. Kama mchezaji jukumu lako mlikamilisha. Kwa ampe captain ampe mwenyekiti, mpe captain ampe mwenyekiti. Itifaki lazima izingatiwe. Sawa sawa. Chairman, unatuaga vipi hapa studio kwa sekunde hizi?
Okay, kwanza napenda kuwajulisha kwamba kuna mashindano tunaenda Disemba. Inategemea kufanyika Kenya kama watabadilisha venue.
Okay, yanaitwaje?
Yanaitwa East African Basketball Champions Cup Zone 5. Yes, yatakuwa na timu 8. Kwa Dar City tunaenda na nafikiri na timu nyingine ya Tanzania, either ni ABC au I don't know. Tutaenda kule kama wawakilishi. Kwa hii ni maandalizi ya kwenda kwenye Road to BAL. Kwa mashindano haya tutayatumia kama sehemu ya maandalizi yetu ili kwenda kutimiza malengo yetu. Lakini kingine ni kwamba tunaomba wadau ambao wako tayari kushirikiana na sisi, kwa sababu basketball inakuwa kwa kiasi kikubwa. Hivyo wakija mapema tukaukuza mchezo kwa pamoja, itakuwa ni jambo la heri na itasaidia vijana wengi sana kubadilisha maisha yao. Lakini yes, cha mwisho ni waahidi wa Tanzania kwamba na wadau wote wa mchezo wa kikapu kwamba tuna imani kwamba round hii hatutowaangusha, tutafikia malengo ambayo tumejiwekea, kwa sababu tushajua nini cha kufanya ili kuweza kufikia malengo hayo.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Amosi Mwasambogo, kaka Bin Zuberi, kimataifa mwaka jana Pazi walifeli padogo sana kimbinu, Dar City warekebishe hiyo na wachezaji wajiamini, maana walikuwa kama hawajiamini. Sawa Ali, umemsikia huyo kwamba mwaka jana walifeli padogo Pazi, confidence ilikuwa iko chini, si ndio?
Sawa. Ni kweli.
Anaomba nyinyi muwe wenye kujiamini. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Na ujumbe mwingine umeandikwa na kaka Mahmudu Marefa. Sasa huko hatujafika, aliiza umeshaanza tena Yanga kwenda uvumilivu kidogo, mmesahau nyewe na Coast ilikuwaje? Asante Naivinga twa moyo tushikamane tena kwa wingi kwa Mkapa leo. Haya, sawa, nadhani tulimaliza. Niwashukuru sana kwa kuja asubuhi hii ya leo lakini pia mfikishieni salamu Haji Mbegu, mwambie tulitamani kuwa naye hapa.
Sawa sawa.
Mwambie kama anapenda kulala basi apende kulala na usingizi utampenda pia, au sio?
Ndio, ndio.
Sawa. Niwashukuru sana kwa kuja na wawish mafanikio zaidi, na natamani next time niwaalike mkiwa na kitu kikubwa zaidi, especially huko Kenya mnapoenda, iwe kama salamu kwenye BAL qualifying kwa kuchukua hicho kikombe, sio?
Ndio. Sawa sawa, tunashukuru sana.
Bwana wewe cheza, lakini na masomo vile vile ni muhimu. Sawa sawa. Naam, ile awamu ya kwanza ya Sports AM nilikuwa na miamba hao mabingwa wa basketball wa taifa. Nilikuwa naye Stanley Mtunguja ambaye ni top scorer wa timu aliyeanza kukinukisha tangu kwenye ligi ya Dar es Salaam akiwa anachezea Ukonga Kings, na kwa uwezo wake amechukuliwa kwa mahela mengi tu na Dar City. Lakini pia Ally Faraji Abdallah, yeye ni mchezaji ambaye sasa hivi mzoefu akiwa anafanya vizuri mno, ama miongoni mwa wanaofanya vizuri katika mpira kikapu nchini hapa Tanzania, nahodha msaidizi wa Dar City, na pia tulikuwa naye asubuhi ya leo na mwenyewe mwenyekiti wa timu Simon Joe Mirondo katika awamu hii ya kwanza. Naitwa Mahmud bin Zuberi, kipindi ni Sports AM. Baki hapo usiondoke, leo tupo nawe kwa mengi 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 zaidi.